Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala mazima ya michezo kuelekea mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba Sport Club tarehe 19 Jumamosi mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa taarifa ambayo imetoka hivi punde ni juu ya beki kisiki wa Dar es Salaam Young Africans Ibra Bacca kuumia mguu. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu au ni mara yako ya kwanza huja subscribe channel yetu, ni kusihi usipite bila kusubscribe, like, kushare pia na kucomment uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali za BeaTV kupitia channel yetu pendwa kabisa hii. Bwana, moja ya taarifa ambayo pengine wananchi wakisikia watashikwa na kichaa ni moja ni Ibrahim mlinzi wa kisiki wa Dar es Salaam Young Africans Ibrahim Ibra Bacca ameposti picha kwenye Insta story yake akionyesha mguu wake ambao umevimba. Kumbuka nikwambie kwamba kumbuka siku chache Simba na Yanga watashuka dimbani kuchuana katika mchezo wa NBC Premier League hapo Jumamosi. Huyu ndiye mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Bana, hiyo ni taarifa ambayo pengine wananchi hawakupenda au hawakutarajia kama ingetokea. Ibrahim Ahmad Ibra Bacca, mchezaji ambaye amepata majeruhi kwenye mguu wake wa kulia kama unavyotazama, kama unavyoona, ameposti kupitia Insta story yake juu ya majeraha ambayo yaliyapata hapo jana baada ya mchezo wao dhidi ya DRC ya Congo, mchezo ambao ulimalizika kwa Tanzania kupoteza kwa mabao 2-0. Ibra Bacca, je, hii ni kweli au ni mind game? Kwa sababu mchezo wa Simba na Yanga huwa una pressure kubwa, na pengine mind game kama hizi ni kitu ambacho ni cha kawaida na huwa kinatokea. Ni jambo la kusubiri na kuona kama taarifa ni ya kweli kutokana na mchezaji mwenyewe ameshare picha hiyo katika Insta story yake juu akionyesha na ishara ya kulia katika Insta story yake. Huu ni mguu wake wa kulia ambao amepata jeraha la kulia baada ya mchezo wa hapo jana dhidi ya DRC ya Congo. Nikuambia kwamba zimebaki siku takriban siku 3 tu kuelekea mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba Sport, ila mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa saa 11 kwa saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Huo ndio mguu wa Ibrahim Ibra Bacca ambaye ameshare kwenye Insta story yake kama unavyoona, kama unavyotazama mtazamaji wetu wa BeaTV ameshare kwenye Insta story yake. Ibra Bacca ambaye amekuwa na performance kubwa sana na ndiye mchezaji kisiki au mlinzi kisiki ambaye pengine alikuwa anategemewa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na ndiye mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na ubora wake ambao anazidi kuonyesha siku hadi siku. Mpaka sasa Young Africans amecheza game 4 za NBC Premier League ambapo Ibra Bacca amefunga magoli mawili kwa game hizo mbili, ambapo goli la kwanza alifunga dhidi ya Ken Gold, lakini pia goli la pili alifunga dhidi ya Pamba Jiji katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hiyo ndio habari ambayo inazidi kutrend na kujiri sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mchezaji huyo kuweka kuposti katika Insta story yake juu ya mguu wake kupata jeraha zito, na ikumbuke kwamba zimebaki siku chache tu kuelekea katika mtanange wa watani wa jadi, mtanange ambao unakuwa na pressure, unakuwa na hatari kweli kweli kwa timu zote mbili, lakini pia kwa mashabiki kwa ujumla. Hiyo ni BeaTV, mtazamaji wetu wa BeaTV, usikae mbali na chaneli yetu kwa ajili ya kupata habari ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikwambie tu kwamba au nikukumbushe kwamba zimebaki siku 3 kuelekea mtanange wa watani wa jadi. Hii ni BeaTV, na kama ni mara yako ya kwanza kuitazama BeaTV, usipite bila kubonyeza subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tunapopandisha video zetu.